Habari, karibuni wapenzi wasikilizaji, karibuni katika darasa la leo, wapenzi wajukuu zangu, na imani kubwa mko salama. Mimi niko salama, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ndo wewe leo unaanza kutembelea hapa kwa Bibi wa Afrika, niseme tu karibu sana tena, karibu sana. Ni mahala salama ambako utapata kujifunza vitu vingi, utapata kujifunza madarasa mengi. Hakuna mtu ambaye hapatwi na changamoto za pesa katika maisha yake. Basi hii ni njia rahisi ambayo itaweza kukusaidia wewe kufanya kuwa na mvuto wa kipesa katika shughuli zako ambazo unakwenda kuzifanya kila siku. Ni jambo ambalo unapaswa kulifanya asubuhi kabla hujakwenda kwenye shughuli zako, kabla hujakwenda kazini kwako, kabla hujakwenda kukutana na mtu ambaye unataka kushirikiana naye jambo lolote ambalo ukitegemea litakupatia pesa. Lakini kabla hujafanya hili jambo, hakikisha kwanza unaweka mwili wako sawa, yani hakikisha nyota yako inakuwa sawa, hakikisha nyota yako umesafisha vizuri, hakikisha nyota yako umeikinga sawa na uko vizuri kabisa, uko salama kabisa. Watu wengi hawafanikiwi vitu vingi kwa sababu nyota zao zinakuwa ni chafu, yaani nyota zao zinakuwa zimechafuliwa, kwa hiyo wanakuwa wanashindwa kufanikisha baadhi ya mambo ambayo wanayafanya katika maisha yako. Ukifuata hili darasa ambalo nakufundisha, hakika utaona maajabu makubwa sana ya kuongezeka kipato katika shughuli yako unayokwenda kufanya. Fanya hili kabla hujakwenda kwenye shughuli yako. Kitu cha kwanza, haitakiwi utumie hii pesa ambayo unaiona hapo inapita. Yaani haitakiwi utumie pesa ya karatasi kama hiyo unayoiona. Pesa ambayo itatakiwa utumie, itatakiwa utumie pesa ya sarafu. Hii yatakuwa kama hivi ambavyo nakwenda kukuelekeza hapa na kwenda kukufundisha mjukuu wangu. Kitu cha kwanza, tafuta pesa sarafu ambayo itakuwa na rangi ya silver. Hiyo pesa ndio ambayo itatumika kwa siku ya leo, ama tunaita rangi ya fedha, ndio ambayo tutaitumia kwa siku hii ya leo. Usitumie rangi nyingine, tumia pesa ya rangi ya silver. Utakwenda kuiona mbele huko kadri ninavyozidi kufundisha. Hakikisha unatafuta sufuria ambalo pia litafanana na pesa hiyo hiyo, na hilo sufuria hakikisha liwe jipya. Hilo sufuria usiwe unatumia katika shughuli zako zozote zile za nyumbani, kupikia, kufanya nini, usiwe unatumia hilo sufuria, litakuwa kwa ajili ya hiyo kazi. Sasa shughuli itakuwa kama hivi ambavyo nakwenda kukuelekeza. Baada ya kuoga vizuri, uko sawa, unakwenda katika shughuli zako. Weka maji ambayo yatakuwa safi, weka katika sufuria lako. Ukishamaliza kuweka maji katika sufuria lako, chukua hiyo pesa idondoshee katika hayo maji. Chukua mkono wako, unatumia kidole cha katikati, mkono wa kulia, koroga katika hayo maji huku ukizungumza vile vitu ambavyo unatamani viwepo, ambavyo unatamani vikuvutie wewe pesa, labda ni biashara yako, ama unakwenda kukutana na mtu, ama kuna madili yote ambayo unayafuatilia, ama kuna kitu chochote kile ambacho unajua kabisa hiki ni kitu ambacho kitaweza kunipatia mimi pesa, na siku ya leo ndo nakwenda kufanya hicho kitu, ama nakwenda kufanya hiyo shughuli. Koroga vizuri, ukishamaliza jioshe katika uso wako, osha vizuri tena katika uso wako mara tatu. Ukishamaliza hayo maji utakwenda tu kuyamwaga mahala popote pale ambapo wewe utaona kabisa kwamba hii sehemu ni safi, lakini sio sehemu ambayo inapita wanapita pita watu, unaweza ukayamwaga hapo yatakauka yenyewe. Na pesa ambazo unazizungumzia rangi yake ni pesa hizi hapo ambazo unaziona. Inategemeana na nchi ambayo unakaa, kwa unaweza ukatafuta Pesa ambayo itakuwa na rangi kama hiyo hapo ambayo unaiona. Sasa kama itakuwa inatumika kwenye nchi ambayo unakaa, hiyo pesa baada ya kufanya hivyo, hiyo pesa utakwenda kumpa mtu yoyote yule, yeye atakwenda kutumia huko. Utakapompa basi kuna baraka ambazo zitakufuata. Lakini kama utapata ambayo haitumiki, nikisema zile pesa za kizamani ambazo hazitumiki, basi hiyo pesa tu baada ya kumaliza hivyo utakwenda kuitupa tu mahala popote pale ambapo wewe utaona patakuwa sawa. Kwa hiyo hiyo ndo itakayokusaidia wewe kufanikisha vitu vyako. Yaani kama unakwenda kufanya vitu kila siku vina
Kukwama mpaka inafikia hatua unakuwa unakata tamaa, ama wakati mwingine unakuwa unaona hiyo kazi haifanyi vile ambavyo unataka wewe ama haifai, basi jaribu kufanya hiyo mbinu ambayo nimekuelekeza. Labda ni mtu ambaye unakwenda kuchimba labda cha madini, unaingia huko unakwenda, lakini wewe sio mtu wa kubahatika kupata, lakini wenzako wakienda wanafanikiwa, basi unaweza ukatengeneza huo mvuto ukaweza kukusaidia wewe kuongeza kipato chako wewe kwenye biashara zako. Hivyo hivyo hata uzungumze na wateja, uwe na bei ya kawaida kama watu wengine, uwe na kauli nzuri, lakini wewe unakuwa huna mvuto wa kuweza kupata pesa. Jamani, kuna watu hawana mvuto wa kipesa. Hapa mtu anaweza akawa na mvuto katika mwili wake yuko sawa, lakini mvuto wa kipesa anakuwa hana. Kwa hiyo kama unataka kuvuta pesa, utafanya hivyo ambavyo nimekuelekeza. Na ndio maana nimesema inatakiwa ufanye asubuhi sana unapoamka, ama unaweza ukaamua kufanya mwanzo wa mwezi. Mwezi wako tu unapoanza, basi unaweza ukafanya hilo zoezi ambalo nimekuelekeza hapo, litaweza kukusaidia sana. Kitu kikubwa ni kuwa na imani. Na sisitiza hili na nitazidi kusisitiza. Fanya kitu ukiwa na imani, lakini kama utakosa imani usifanye jambo lolote lile ukawa unajaribu, kwa sababu wakati mwingine majaribu ndo hivyo, unaweza ukasababisha matatizo mengine ambayo yasiweze kuisha kwa haraka. Kwa hiyo kama unafanya jambo, hakikisha umezamilia kufanya jambo. Mimi fulani fulani nafanya hili jambo kwa sababu nina shida fulani fulani fulani. Kwa hiyo hii shida nahitaji itatuke, na unafanya toka moyoni, na unafanya kabisa ukiwa na zile hisia za kufanya, na unafanya ukiwa umetulia. Usifanye tu ili mradi mradi. Kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba mimi nafanya hiki hamna, we muongo tu bwana, kila kitu unachofanya hamna. Haufanikiwi kwa sababu hivyo unafanya vitu bila imani. Lakini wakati mwingine unaweza ukafanya jambo usijue kama umejibiwa kwa sababu ya kitu kimoja. Kuna wakati mwingine unaweza ukafanya jambo ukajibiwa, lakini kwa kusubiri, labda usubiri muda fulani ukashangaa, sio siku hiyo hiyo, lakini ukashangaa ndani ya wiki hiyo hiyo, siku yoyote ile, ukakuta jambo limetendeka, ukabaki unashangaa. Sasa ulishasahau kama mwanzo ulishaomba kitu kama hicho ama ulishafanya kitu kama hicho, ukabaki unashangaa, wow, hiki kitu mbona kimetokea surprise, unabaki unashangaa, lakini ulikuwa umeshafanya. Ama unaweza ukafanya mwanzo wa mwezi ukajisahau kabisa kama ulishafanya kitu kama hicho, ukakuta ndo hivyo kimetokea, ukabaki unashangaa, jamani, hiki kitu imekuwaje, mbona imekuwa hivi, mbona imetokea hivi, kumbe tayari ulishafanya. Kuna ile ukifanya kitu unaweza ukajibiwa hapo hapo, ama hata dakika zisiishe, yani ile umemaliza tu ukashangaa tayari ya kile kitu ulichokuwa unaomba kimetiki. Lakini wakati mwingine ukaomba jambo mpaka ukajisahau kabisa, yani zimepita siku ukasahau kabisa, ama hicho kitu kikatokea ukakitumia, baadaye ukatuliza akili yako ndo ukaja kukumbuka, niliomba hivi na hivi. Umeona? Kwa hiyo kuna kuomba na kujibiwa, ama kujibiwa ukapata popo, ama ukajibiwa lakini ukasubiri. Lakini pia kuna jibu la kukosa na ukakosa kabisa, kwa sababu wakati mwingine ya hatima yako wewe, pengine hicho kitu unachokiomba sio wakati wake wa wewe kupata. Kwa hiyo inatakiwa kitu unapokifanya ujue yote haya ambayo nakuelekeza ama nakufundisha. Na Wakati mwingine unaweza kuwa unafanya vitu haviendi, unafanya vitu vinakuwa vinakwama kwa sababu ya giza ambalo limekuzunguka wewe, yaani ule ubaya ambao umekuzunguka wewe, vijicho ambavyo umewekewa wewe. Kwa hiyo jambo lolote ukifanya unakuta halitimii, ama unaweza likatimia tena ukakuta ile hali mbovu inakuja inajirudia vile vile. Leo mimi nimekomea hapa. Hakikisha tu unaweka like yako kama utakuwa umependa, lakini si hivyo tu, hakikisha pia unaweka comment yako. Mwisho wa darasa hili ndio mwanzo mzuri wa kuandaa darasa lingine. Kwa hiyo wewe ni kukaa na kusubiri madarasa kutoka kwangu.